Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote kumjibu dada taifa OTHF Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi kutoboa siri siku ya jana. Ugomvi unaendelea hivi sasa baina ya mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM, kufikia hatua Juma Lokole bana siku ya jana kutangaza kwamba anaacha kazi Wasafi FM, lakini pia na Zuchu naye kutangaza kusema kwamba anajitoa kwenye lebo la bwana mkubwa Diamond. Hapa anazungumzia WCB kutokana na Diamond bana kuonekana kwamba kama vile anafurahishwa na kitendo cha Juma Lokole kuwa anamzungumzia vibaya kwa mtandao jamii mwanadada Zuchu kuhusiana na ndoa ya Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba Zuchu kama vile amekuwa akiforce hivi Diamond amuoe. Zuchu amekuwa akijing'ang'aniza kwa bwana mkubwa Diamond, na yote haya ambayo amekuwa akiyazungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye media bwana mkubwa Diamond. Hapa anazungumzia Wasafi FM, Diamond amekaa kimya bila kuzungumza lolote. Hiko ndicho ambacho kimekuwa kikimuumiza sana mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba huenda Diamond anafurahishwa na mfanyakazi wake Juma Lokole kuendelea kumchafua Zuchu kwa mitandao ya kijamii kila siku. Na tumeona sasa siku ya juzi mwanadada Zuchu bana alireact kwa maana kwamba aliamua kuandika bonge moja la ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha ni namna gani ambavyo amechukizwa na kitendo cha bwana mkubwa Juma Lokole kutangaza kwa mtandao wa kijamii kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond Platnumz. Zuchu ameandika kusema kwamba kiukweli nimechoka kila siku ndoa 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 ndoa. Juma Lokole kila siku umekuwa ukinizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa, sijui nimekuwa nikimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Itosha tu kusema kwamba mimi nimezaliwa kwenye umaarufu na mama yangu alikuwa maarufu kwa muda mrefu na sio limbukeni wa maarufu, labda huenda unahisi kwamba labda namng'ang'ania Diamond kutokana na umaarufu yake, kusema kwamba nikitoka kwa Diamond labda nitaishi maisha gani. Tosha tu kusema kwamba maisha yangu hayamtegemei Diamond, naweza nikamwacha Diamond na akaishi maisha yake, na kama unahisi kwamba mimi ni king'ang'anizi basi nitaondoka kwa Diamond alafu mumlete ambaye sio king'ang'anizi ili aweze kuwa na bwana mkubwa Diamond. Baada ya kumaliza kauli kama hiyo, bwana dada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana aliamua kufuta utambulisho kwa kuwa msanii wa WCB kuonesha namna gani ambavyo amechukizwa na kitendo cha Juma Lokole kuonekana kwamba kama vile Diamond amemtuma hivi aweze kuzungumza kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi Zuchu alishakuzungumza pia kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika na familia yao, lakini pia Diamond amekuwa akitumika na baadhi ya watu ambao walikuwa wakimchukia Zuchu ili aweze kumchafua Zuchu kwa mtandao wa kijamii. Kwa dhahiri kwamba hiki kitendo bwana Zuchu kama vile kimemchosha cha yeye kuitwa king'ang'anizi, kuitwa anamforce Diamond, kuitwa analazimisha ndoa na mambo mengi kama hivyo. Na tuliona kipindi fulani hivi Zuchu aliingia mpaka kwenye ugomvi na mwanadada Thara kuonyesha ni namna gani ambavyo anapambana sana kuendelea kumaintain kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na maneno yamekuwa mengi sana kwa mashabiki kuonekana Zuchu kama vile anajing'ang'aniza hivi kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Juma Lokole imekuwa kama chambo hivi kutumika kumchafua mwanadada Zuchu mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hii vita bana, ambako kufikia hatua wote kutangaza kwamba wanataka kuondoka hapo Wasafi, mwanadada Mange Kimambi OTHF Marekani siku ya jana kupitia kwenye moja ya posti ambazo ameziposti huko TikTok aliamua kuzungumza juu ya hili swala ambalo lilikuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii na kutoboa siri kusema kwamba Juma Lokole amekuwa kama chambo tu. Mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra, amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond, na ndio maana mara kadhaa amekuwa akitumia mambo mbalimbali ya kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu. Kipindi fulani hivi tuliona mamake na Diamond alimleta Tanasha Donna nyumbani kwa Diamond akiwa anajua kwamba Zuchu yupo kwa Diamond. Yote haya kuonesha namna gani ambavyo amtaki mwanadada Zuchu awe kwa Diamond ili mradi Zuchu mind aweze kuondoka Diamond, lakini Zuchu kutokana na king'ang'anizi alichokuwa nacho kwa bwana mkubwa Diamond akaendelea kumaintain kwa bwana mkubwa Diamond bila kuondoka kwa mzee mzima Diamond. Kwa hiyo kwamba imeonyesha namna gani ambavyo mamake na Diamond amekuwa akichukizwa sana mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua kumtumia bwana mkubwa Juma Lokole kuweza kumzungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii mwanadada Zuchu kupitia redio ya mtoto wake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kama vile aliwasanua baadhi ya mashabiki kusema kwamba mamake na Diamond yeye ndiye sosi wa haya yote, kwa maana kwamba amekuwa akimtumia bwana mkubwa Juma Lokole ili aweze kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii ili aweze kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia kwenye posti ambazo ameposti huko TikTok bana kwenye ukurasa wake rasmi, kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, vita kwenye lebo ya bwana mkubwa Diamond pamoja na radio ya bwana mkubwa Diamond. Hapa anazungumzia Wasafi FM mpaka Zuchu kumind kufikia hatua kutaka kuiburuza mahakamani hii radio kutokana na hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Juma Lokole cha kumchafua mwanadada Zuchu. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute bana, mamake na Diamond siku ya leo bana, kwenye moja interview Amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania imeonyesha namna gani ambavyo amechukizwa na kauli ya mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba yeye amekuwa akimtumia Juma Lokole aweze kumchafua mwanadada Zuchu kwa mtandao wa kijamii ili aweze kuondoka kwenye maisha ya Diamond. Mama yake na Diamond amezungumza kusema kwamba msiwe mnanihusisha ugomvi wa Diamond na Zuchu, kwa kwamba mara kadhaa nimekuwa nikizungumza sitambui ukaribu wa Zuchu na Diamond katika swala zima la mahusiano. Kitu ambacho natambua ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Haya mahusiano mnayajua nyinyi. Sasa kwa nini kila linapotokea huwa mnanihusisha mimi? We binti, naomba usimame hiko ambacho nakizungumza mara moja, kwa sababu umekuwa ukinizungumzia vibaya kila siku mtoto jamii juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Unadiriki mpaka kuzungumza kusema kwamba tunashirikiana mimi na wewe kutaka kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Mimi kama mama siwezi kushirikiana na wewe, kwanza sikufahamu na wala sijui una nini ambacho nakitafuta kutoka kwangu. Itoshe tu kusema kwamba maisha ya Diamond na Zuchu wanafahamu wao wenyewe katika swala zima la kazi zao, lakini swala la mahusiano ya Zuchu na Diamond mimi kama mama silitambui, kwa sababu Diamond hakuwahi kuja kunitambulisha Zuchu nyumbani kwangu. Kwa hiyo sina access, sina haki ya kuweza kulizungumzia hili swala mpaka pale ambapo Diamond atakapokuja kumtambulisha Zuchu nyumbani kwamba nijue huyu ni mkwe wangu. Hapo ndipo ambapo nitakuwa na access juu ya ugomvi ambao unaendelea baina yao, lakini kwa sasa hivi mambo yao mimi hayanihusu. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra bwana aka Mama Dangote, kama vile kumjibu na kumtahadharisha mwanadada Mange Kimambi asiwe anamhusisha kwenye ugomvi wa Zuchu na Diamond, kwa sababu atambui Zuchu na Diamond kama wapo katika mahusiano, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao wamemwataki sana mama yake na Diamond kutokana na hii kauli ambayo amezungumza kusema kwamba ni uongo ambao anazungumza mama yake na Diamond, kwa sababu hata mtoto mdogo ukiuliza Diamond mpenzi wake ni nani lazima atasema Zuchu. Sasa yeye kama mama kwa nini anashindwa kukubali ukweli ambao uliokuwepo, kwa maana kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake na ni siri ambayo isiyofichika, kila mtu anafahamu. Sasa kwa nini amekuwa akizungumza haya? Ndio maana watu wengi wamekuwa wakimsadikika kwamba yeye ndiye sababu kubwa ya ugomvi wa Diamond na Zuchu, kwa sababu mara kadhaa amekuwa haoneshi ushirikiano wa mtoto wake Diamond na Zuchu, kuonesha namna gani ambavyo anamchukia Zuchu, mpaka kufikia hatua baadhi ya mashabiki kuzungumza sasa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond na mamake, mbona amekuwa akimuonea sana wivu, au ndo zile ambazo zimekuwa zikiendelea kumtoka jamii kwamba Diamond anatoka kimahusiano na mamake hata swala zima la kishirikina. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kutokana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, kuonekana kwamba mamake na Diamond bado kama vile anaendelea kupiga vita kutotaka kumuona Zuchu akiwa katika maisha ya Diamond, kwa kuzungumza kusema kwamba atambui mahusiano ya Diamond na Zuchu. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba kauli ya mamake na Diamond kumhusu mama Mange Kimambi na kauli ya madada Mange Kimambi kuhusu penzi la Diamond na Zuchu kumhusisha mamake na Diamond, unahisi kwamba wao wapo sahihi au kutengeneza tu haya ili waweze kutrend kwa mtandao wa jamii? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba ni kweli Diamond na Zuchu wamegombana kupitia hii kauli ambayo amekuwa akizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye mitandao ya kijamii kutaka kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya Diamond. Kama unaamini hivyo pia unaweza ka drop ya comment kama nilivyokuambia hapo. I hope mmeenjoy tufikia. Baada ya kudrop ya comment, tutakutana kwa video. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.